Hebu niambie sasa, hii kiwanja unaniuzia ni shilingi ngapi?
Likiwanja hapa nitakupimia kuanzia pale kwenye ule mti pale, alafu tutaenda mpaka kule kule, halafu tutaenda mpaka kule. Kwa maana yake unapata kiwanja cha kujenga magorofa 6 kwa shilingi 150,000 tu.
Wewe Wewe ndo nimepata ni kiwanja ndugu yangu. Kwa sasa hebu niambie. Tunahesabia liwapi sasa? Unaniuzia maheka mangapi?
Sasa sikiliza, mimi hapa tunafanya kitu kimoja hapa. Wewe mimi unanilipa hela, ukishanilipa hela kwanza tupitie hili kidogo. Ukishanilipa hela kidogo, ukishanilipa hela nitakwambia mimi hapa kama mimi, wewe ujipimie kiwanja unachokitaka mwenyewe.
Wewe
Yani mimi si ndio nimekopa ofa kwa sababu ni mteja wa pili.
jamani, mimi nilikuwa sijapata kuona.
Kwa hiyo maana yake mimi utanipa hiyo 150,000, alafu wewe utajipimia ile kiwanja lote unalolitaka kwa muda wako.
Sasa nikwambie sasa. Hapa humu kwenye mfuko humu nina shilingi 50,000.
50,000.
Likiwanja umesema shilingi ngapi?
Ni 150,000 kwa maana yake unaweza ukanipa hilo la 50, baada ya kulinipa hilo la 50, halafu hiyo nyingine laki ukaja kumalizia.
Laki moja na hamsini. Hapana, mimi nalipa likesha hapa. Nyingine ninalo humu kwenye lisimu.
Utanirushia kwenye simu.
Unajua lisimu na lenyewe nimelinunua leo leo.
Ah, ni simu lako.
Wewe ngoja kwanza, hili simu lenyewe nirushie na hili lihela, unaonaje?
Nirushia na hiyo hapo. Mpaka naona wenge, mpaka naona wenge. Ah, nareko baba.
Ngoja sasa.
Haya, sasa wewe nipa.
Tulia sasa. Ngoja sasa nikuhesabie lihela.
Nihesabie ni hela hapa.
Lihela. Maana mahela haya.
Mahela ndugu yangu.
Tulia sasa na wewe sasa. Wewe unauza likiwa.
We, kiwanja utajipimia mwenyewe.
Tena ngoja nikwambie. Shika hii hapa, hesabu mwenyewe.
Nitajihesabia mwenyewe. 50,000.
Sasa utapoteza muda ni nyingi mno.
Ngoja niliweke, nitakuhesabia.
Wewe ziwekage mfukoni.
Nitahesabia huko nyumbani, ngoja niweke kwenye mfuko wa jaketi bwana.
Sasa ndugu yangu, sasa hebu niambie naanzia wapi kuhesabu?
Sasa sikiliza. Wewe hata haina haja. Wewe utajihesabia wewe mwenyewe.
Lakini
Utajihesabia wewe mwenyewe. Yaani wewe hapa utajihesabia vikodi vyako wewe mwenyewe. Yaani asikwambie mtu kwamba eti ni nini wala ni nini. Umenielewa vizuri? Yaani asikwambie mtu yoyote.
Hii sasa ndugu yangu, kwa sasa hapa tumemaliza. Wewe unaenda.
Ah, mimi na yaani unakiona kuanzia pale kwenda mpaka pale, kuzunguka pale, kuja mpaka huku, wewe utajipimia unapopataka. Je, unataka karibia na ule mto?
Ngoja sasa, sikiliza, ngoja niwapigie libaba hapa niwaambie likiwanja nimeshapata.
Mwambie umeshanunua likiwanja likubwa, mtakuja kuishi Dar es Salaam.
Ngoja sasa nimpigie huko na wewe ili
Mpigie baba.